The entire government from Nairobi coming here to give services to our people.
Tatizo la tawahudi au ukipenda autism kwa kimombo linahitaji ujuzi wa hali ya juu ili kuweka wazi utambuzi na mfumo sahihi utakaofaidi mtoto anayepatikana na ugonjwa huo. Kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimo anaangazia jinsi akili unde, yani artificial intelligence, inaendelea kutoa fursa ya kipekee ya kuelewa jinsi akili za watoto hao zinavyowezeshwa kwa namna moja au nyingine kuimarisha mawasiliano baina yao.
I'm not even touching the other side.
Ugonjwa wa tawahudi yani autism unasalia kuwa mojawapo ya matatizo ya kukua ambayo yanaongezeka kwa kasi mno nchini, huku mtoto mmoja kati ya 25 akipatikana nao. Mara nyingi watoto wanaopatikana na ugonjwa huu hukabiliwa na ugumu wa kimawasiliano na pia kutangamana na watu. Hata hivyo, watafiti wamebaini kwamba nafasi ya akili bandia, yani artificial intelligence kwa kimombo, katika kuimarisha changamoto hiyo miongoni mwa watoto hao haiwezi puuzwa. Na kadri akili bandia inavyoendelea kuoana na teknolojia, uwezo wake kutoa fursa mpya ya kuelewa jinsi akili ya watoto wanaougua ugonjwa wa autism inafanya kazi na vilevile jinsi ya kutambua mahitaji yao ni nguzo kuu katika kupiga jeki juhudi za kuwafunza jinsi ya kuwasiliana na kutangamana na watu. Taji Maina mwenye umri wa miaka 8 anakumbana na ugumu wa kuwasiliana. Hata hivyo, teknolojia inaendelea kumpa nafasi ya kujieleza kwa njia ya kipekee.
Give me my phone.
Mamake Linda Gakuru anasema kwamba akili bandia ilisaidia katika utambulizi wa mwanawe na vilevile kutoa nafasi ya kuelewa jinsi ya kukidhi mahitaji yake.
So during the assessment stage, one of the things that we had to do was record his voice. I was asked by the app to record his voice, the assessment app. So what I did, it had a mic icon. So I just clicked on it and then went to him. I'll demonstrate with you and put it there.
Aina za programu mbalimbali sasa zikionekana kuondolea wazazi wa watoto wanaoishi na ugonjwa huu mzigo wa kutojua jinsi ya kuwashughulikia, ikizingatiwa kwamba mara nyingi watoto hao hujitenga.
My first question was, what is autism? So I decided to do test questions to see if it's making sense, and it's giving me answers that are, what do I call it, accurate.
Mtaalamu wa tiba kwa vitendo Gilad Makuha kutoka Nairobi anaeleza jinsi akili bandia inaendelea kuwapa matumaini watoto walio na changamoto ya tawahudi.
This chatbot helps you whenever you have any questions with concerns to your neurodivergent child and you like to get information about it. For instance, you want to get information about how to instruct your child to wipe themselves after peeing. The chatbot will pull literature from medically written sources of information.
Programu hii inayoendeshwa na akili bandia ambayo pia hupatikana katika simu zinazotumia Android au iOS inanuia kutoa mwelekeo kwa kujumuisha wazazi kwa kiasi kikubwa. Nyumbani kwa Bigakuru, matumizi ya akili bandia pia yanaonekana kutoa huduma ambazo kwa kawaida angelazimika kuzipokea tu kwa kukutana na mtaalamu wa tiba kwa vitendo ana kwa ana.
I remember one of the best therapy, I think, after Moriah and music therapy, was play therapy. My therapist was where? South Africa. We were where? Kenya. So that one was very interesting. All I had to do was follow my son with a camera and then just have a discussion. I wasn't allowed to talk.
Bringing up children with disabilities is a very difficult task, and especially for, in our case with autism, through therapies and things like that, that helps. And when you find assistive technologies like the ones that he's been using, And we see the kind of difference it's making. That it really is a positive for us.
Mlipuko wa korona ulichochea ukumbatiaji wa mfumo huu wa tiba nchini.
You know, occupational therapy, you are actually dealing with the caregiver and the contact is very close. So suddenly, these children had nowhere to go. So home-based services actually started. And I must say, with home therapy, it was found to be cheaper. It was found to be consistent.
Hata hivyo, wakosoaji wanaonya kwamba programu zinazoendeshwa na akili bandia zina upungufu kwa kiasi fulani, haswa ikija kwa uwezo wao kutoa matokeo sahihi ya utambuzi wa tawahudi, miongoni mwa changamoto zingine wanazoambatanisha na utumizi wa AI.
How is that?
Gloria Milimu, KTN.
Shukran sana Gloria Milimu kwa